Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitabu cha, tuanze na Luka 6:38. Luka 6:38.
Soma Luka 6:38.
Naam. Luka 6:38.
Wapeni watu vitu, nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa kifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Wakorinto wa pili 9:6. Korinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6.
Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6.
Mstari wa 6. Naam.
Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Mithali 11. Mithali 11 24 na 25. Mithali 11 24 na 25.
24, 25.
Naam.
Kuna atawanyaye, lakini huongezewa zaidi. Kuna azuiaye isivyo haki, lakini huelekea kuhitaji.
Kanuni ya kwanza ya kubarikiwa au kufanikiwa kwa mujibu wa Biblia ni kutoa sadaka na fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ya kwanza ya kufanikiwa au kubarikiwa ni kutoa sadaka na fungu la kumi. Na ndio maana Mithali anazungumza Suleiman, kwa sababu yeye alikuwa tajiri, anaelewa kuna siri imejificha katikati ya kutoa. Na ndio maana anasema yuko atawanyaye lakini anakusanya, na yuko azuiaye lakini kumbe anakuwa tena mhitaji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu wawili tofauti. Suleiman anawazungumza, anasema kuna watu ni wagumu kwa habari ya kumtolea Mungu. Hawa walio wagumu kwa habari ya kumtolea Mungu, hawa ndio wanakuja kuwa wahitaji. Lakini wako ambao watu wanayemtolea Mungu wanatawanya kwa habari ya kumtolea Mungu, hawa wanafanikiwa. Suleiman anazungumza maneno haya kwa sababu ameyaishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu Suleiman ni miongoni mwa watu waliotoa sadaka mpaka mbingu zikatikisika. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yaani Suleiman alitoa sadaka mpaka mbingu zikakubali, zikasema hapa tumeelewa, hapa tumeelewa sasa, kwa sababu umetoa mpaka sisi wenyewe tumeshtuka, hatuelewi tukufanyie nini. Mbingu inakaa chini inaanza kumfikiria Suleiman. Wakamwambia, sikiliza Suleiman, kwa sababu umetoa na umetikisa mbingu, sasa omba lolote nami nitafanya. Wataka nikufanyie nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sio alikuwa na maombi mengi, hapana. Alitoa sadaka, alafu mbingu zikajadiliana, zikasema tukufanyie nini? Sema chochote. Suleiman anaomba hekima. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kilichompelekea Suleiman aende mbele za Mungu na Mungu amuulize nataka nikufanyie nini, ni kwa sababu alitoa. Sio kwa sababu aliomba sana, ni kwa sababu alitoa. Kwa hiyo kutoa sadaka na fungu la kumi, hiyo ni kanuni namba 1 ya Mkristo ya kubarikiwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema kulikuwa na mtu mmoja jina lake Kaisaria. Bwana Yesu asifiwe. Mkuu wa kikosi cha Kaisaria. Huyu yeye alimuomba Mungu, yeye pamoja na nyumba yake. Kornelio.
Yeye nyumba yake, ukisoma habari ya Kornelio, huyo alikuwa ni mkuu wa jeshi la Kiitalia. Ukimsoma vizuri, Biblia inasema alikuwa na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na kila kitu, ana fedha, alafu alikuwa muombaji. Bwana Yesu asifiwe. Alafu alikuwa na moyo mzuri wa utoaji. Biblia inasema alikuwa anatoa sadaka Kornelio. Lakini Biblia inasema malaika akashuka akamwambia, sikiliza Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefika juu mbinguni, lakini kuna kitu kimoja ambacho unapungukiwa. Nenda kwa yule Petro, atakwambia nini ulichopaswa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unashangaa wapagani wanatuzidi kete, wanatoa fungu la 10 hata kama haji kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anaelewa kanuni ya mafanikio ipo kwenye kutoa, na ni agizo, na hata asiyemjua Mungu anajua kuna kutoa fungu la 10. Ndio maana anaagiza kanitolee fungu la 10 hata kama haji kanisani, lakini anajua kwanza kutoa fungu la 10, hiyo ni kanuni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Kornelio anapata wokovu kwa sababu alikuwa amepungukiwa wokovu. Anapata wokovu kwa sababu alikuwa anatoa sadaka, kwa sababu alikuwa anatoa sadaka alafu anaomba. Kwa hiyo anaambiwa sala na sadaka zako zimefika juu mbinguni, lakini kuna jambo moja ambalo umepungukiwa. Wewe uko vizuri, lakini hautaweza kurithi ufalme wa mbinguni ni mpaka umkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kitu ambacho Kornelio alikuwa amepungukiwa, alipungukiwa Yesu Kristo. Lakini ajabu tulionayo leo, wenye Yesu Kristo tumepungukiwa kutoa sadaka na fungu la 10. Hicho ndicho tumepungukiwa. Na ndio maana jioni leo Bwana akanituma niwakumbushe watu wa Antiokia ya kwamba hakuna kubarikiwa hata kama tuna Yesu Kristo. Hakuna kubarikiwa kama hatutoi sadaka mbele za Bwana, kama hatutoi fungu la 10 mbele za Bwana. Hakuna kufanikiwa, hakuna kubarikiwa. Jamani, Bwana asifiwe. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana Mungu aliona hiki. Kwa hiyo katika pita pita zao pale mbinguni akagundua huyu bwana ni mtoaji mzuri, anasaidia mbona wahitaji, lakini wakati anapungukiwa, ngoja tumsaidie ili akamilike. Wewe una mapungufu yako. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana hapa anasema Wakorintho 9:6 na ile ambayo tumeisoma, anasema apandaye haba atavuna. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Apandaye haba atavuna. Ni hivyo hivyo, ni kanuni tu ilivyo. Kama wale wakulima wanavyoenda kupanda mpunga, ukilima kipande ambacho ni kidogo utavuna hivyo hivyo kidogo, na aliyelima kingi atavuna kingi. Ni kanuni hivyo hivyo. Kwa hiyo usitarajie mafanikio makubwa wakati wewe unatoa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutoa ni kupanda mbegu. Ndio maana anasema kipimo kile kile mnachotumia kuwapa watu wengine ndicho Mungu anachokitumia kukubariki wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ni kanuni na iko hivyo, ni kama kanuni ya hesabu tu. 2 mara 2 jibu ni 4. Hakuna jibu jingine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapofika eneo hili la kwa habari ya kubarikiwa, ni lazima tuwe wakali na tuzungumze uhalisia, kwa sababu imefika wakati tumechekwa. Hawa Wakristo wana muda mwingi wa ibada lakini hawafanikiwi, mafanikio yetu hayaonekani. Kumbe tunasahau hata kama ni watu wa ibada, lakini kuna vitu tumesahau. Hii kanuni ya kumtolea Bwana hii tumeisahau, na kama tunatoa tunatoa haba, na ndio maana tunapata haba. Chakula tumeisha, hakuna mafanikio kwa sababu hatujitoa. Lakini watu waliojilipua wakamtolea Bwana, hawa ni watu ambao wanataja mafanikio kwa sababu wamezingatia kanuni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kanuni. Sasa kutoa sadaka na fungu la 10, kuna njia za kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Njia za kutoa. Hiyo ni kanuni ya kwanza naizungumzia. Kutoa sadaka na fungu la 10. Njia za kutoa. Njia ya kwanza, Kutoa ni fungu la kumi kama inavyojieleza. Hii ndio njia ya kwanza ya kutoa. Fungu la kumi kama inavyojieleza. Kwa nini fungu la kumi ya kwanza? Kati ya sadaka ambayo Mungu anaisisitiza na ana wivu nayo ni fungu la kumi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa hili fungu la kumi, kitabu cha Malaki 3, nafikiri ndio mstari ambao unaeleweka vizuri. Malaki 3:8 mpaka 10. Andika hapo Malaki 3:8 mpaka 10. Utaandika pia kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 17 mpaka wa 20. Mwanzo 14 17 mpaka 20. Hiyo miwili na kutosha. Mwanzo 14 17 mpaka 20. Nisomee kitabu cha Malaki 3:8 mpaka 10.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam, taifa hili lote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Watu tunatembea na laana. Wakristo wengi tunatembea na laana, maana tunamuibia Mungu. Biblia inasema ninyi mnasema mnaniibia kwa namna gani? Mungu anasema mnaniibia zaka na dhabihu, tunaiba fungu la kumi, tunaiba, sio letu hilo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa tunamuibia Mungu. Kama tunamuibia Mungu, maana yake tumelaaniwa. Tunatembea tukiwa na laana. Kama tumelaaniwa, hakuna mafanikio tutakayopata, kwa sababu mtoaji wa baraka anasema tumeiba. Kwa hiyo hakuna mafanikio. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni laana ambayo tunatembea nayo kwa sababu tumeiba fungu la kumi. Biblia inasema, sio mimi. Hiyo Mwanzo utasoma kwa muda wako, Mwanzo 14 17 mpaka 20. Inazungumza mtu wa kwanza kutoa fungu la kumi, Ibrahimu. Baada ya nduguye Lutu kutekwa, baada ya kugawana kwamba wote na Sodoma, mimi nitaenda huku. Lutu kule alikoenda akatekwa, akaingia mfalme mmoja akamteka Lutu. Kwa hiyo Ibrahimu anaenda kumsaidia. Anavyoenda kumsaidia Lutu, anamsaidia, anakomboa na vile vitu vyote ambavyo alikuwa navyo Lutu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sodoma. Baada ya kufanikiwa Ibrahimu na kutuma vijana kwa kumkomboa Lutu na vitu vyake vyote, mali zote alizokuwa nazo, anaenda kwa kuhani Melkizedeki, anatoa fungu la kumi ya vile alivyovipata. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu wa kwanza kutoa fungu la kumi, baba yetu wa imani aligundua hili. Kwa baada ya kumfanikisha anarudi anatoa fungu la kumi. Ukisoma ile Malaki 3:8 na kuendelea pale ambapo tumesoma kule chini, anaanza kuzitaja faida za fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nami nitamkemea yule alaye, nami nitawainua, nami nitawafungulia madirisha. Bwana asifiwe. Anasema nijaribuni kwa hiyo muone kama sijafungua madirisha ya mbinguni. Kumbe madirisha ya mbinguni hayajafunguliwa. Umekuwa ukitafuta kazi muda mrefu, wakati mwingine biashara zinayumba, wakati mwingine maisha yametupiga. Ni kwa sababu madirisha ya mbinguni hayajafunguliwa, kwa sababu hatujatoa fungu la kumi. Kumbe tukitoa fungu la kumi, Biblia inasema ya kwamba ataweka ulinzi wa mali yako, ataweka ulinzi ya afya yako, alafu atakuinua, alafu atawafanya wakuu, alafu atawafanya kuwa sio wahitaji tena, na mataifa wataona heri kwa sababu umetoa fungu la kumi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe nalalamika madirisha yetu yamefungwa kwa sababu hatujatoa fungu la kumi. Bwana asifiwe. Mwingine mbona mimi natoa? Kama unatoa haikuhusu. Lo, kama unatoa haikuhusu. Mwingine mbona mimi natoa? Kama unatoa wewe uwe na amani, haikuhusu. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Namba 2 ni sadaka. Maana kuna fungu la kumi na sadaka. Mwingine sema sadaka imeandikwa wapi bwana? Sadaka. Tumezoea kuita sadaka ya upendo.
Na ni sadaka ya upendo kweli, kwa sababu Mungu mwenyewe anawaagiza wana wa Israeli, anasema mtoe kwa moyo wa kupenda, si ndio? Na Biblia inasema wana wa Israeli wakatoa kwa moyo wa kupenda sadaka yao ya hiari. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka hiyo ni njia ya pili ya kutoa. Nipo kwenye kanuni ya kwanza, kutoa sadaka na fungu la kumi. Sadaka. Walawi 1. Walawi 1. Mstari wa kwanza mpaka wa pili. Andika hapo Walawi 1:1 mpaka 2. Alafu Walawi tena 22:21. Kwa mistari mingi mingi sana. Umefika hapo Walawi 1. 1 mpaka 2. Kitabu cha Walawi sura ya kwanza. Mstari wa kwanza mpaka wa pili. Kifika nisomee hapo.
Bwana akamwita Musa na kusema naye kutoka katika hema ya kukutania, akamwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, mtu wa kwenu atakapomtolea Bwana matoleo, mtatoa matoleo yenu katika wanyama wa mifugo, katika ng'ombe na katika kondoo.
Walawi 22:21. Walawi hiyo hiyo 22:21. Walawi sura ya 22 mstari wa 21.
Na mtu awaye yote atakayemtolea Bwana dhabihu katika sadaka za amani ili kuondoa nadhiri au sadaka ya moyo wake ya moyo wa kupenda katika ng'ombe au katika kondoo, atakuwa mkamilifu apate kukubaliwa, pasiwe na kilema ndani yake chochote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nilikuwa nakitafuta hapo. Anasema ili apate kukubaliwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ili apate kukubaliwa. Na kwa hiyo kumbe kutoa sadaka hiyo ni kanuni na ni agizo. Kwa hiyo hakuna kufanikiwa, hakuna baraka kama hautoi sadaka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo kumbe kuna maeneo mengi tumeenda tumekataliwa. Yaani nilisema unapokuwa unaenda mbele za Mungu unaomba kitu, maana yake mnafanya mahojiano kama anavyosema kwenye Isaya, mnahojiana. Kwa hiyo na yeye anakuhoji kwa sababu hizi ni kanuni, anarudi kwenye kanuni zake alipoziandika. Huyu anatoa fungu la 10, ndio. Huyu anatoa sadaka, ndio. Huyu anafanya hiki, kanuni anazifuata. Huyu yuko sawa, mtakatifu ndio yuko sawa, basi unastahili kupata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anawaagiza wana wa Israeli, anamwambia Musa kiongozi, waambie wana wa Israeli kati ya jambo ambalo ni muhimu na lazima kwao ni kutoa sadaka. Tena hiyo sadaka itolewe kwa moyo wa kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Uko mbele tutakavyoangalia kwamba Mungu anataka nini, utaona moja kitu ambacho Mungu anakitaka ni kutoa sadaka kwa moyo wa kupenda. Tutaona Paulo anawaambia Wakorintho, mtu yote anatoa sadaka atoe kwa moyo ulio mkamilifu, sio kwa kukunja uso wake. Bwana Yesu asifiwe. Sio na kunja mara mtu anatoa. Ndio hizi nikasema kwamba mtu anakuja kutoa sadaka uko amenuna, utafikiri amelazimishwa aje atoe sadaka. Wewe acha tu kwa lazima. Bwana Yesu asifiwe. Ila tunakufundisha kwamba ni kanuni na Mungu ameiagiza. Na sadaka yenyewe Biblia inasema, Mungu anawaambia na huyo ng'ombe awe mnono, anajichagulia, sio aliyokonda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema si aliyokonda, awe mnono, viwe vinono. Na ndio maana walipokuwa jangwani Mungu anawaagiza mnitolee sadaka ambayo ni nzuri. Wako jangwani hawana kitu. Moja ya kitu ambacho tutakisema huko mbele, kitu anachopenda Mungu, Mungu hapendi mtu anayejihurumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye mwenyewe ndio kakuumba, kwa hiyo anajua. Ndio maana Waisraeli walipokuwa jangwani, bado anawaagiza watoe sadaka tena nzuri, na anawapangia vitu vya kutoa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kama haumjui sana Mungu, utaanza kulalamika kwamba inakuwaje tunatoa sadaka namna hii. Lakini kwa yule ambaye anamjua Mungu, na ndio maana Yeye anatoa kwa sababu anamjua sana Mungu. Bwana asifiwe. Wewe siku moja jilipue tu, jaribu tu siku moja. Alafu mtolee Mungu, alafu uone. Yeye mwenyewe akasema nijaribuni kwa hayo, muone kama sitafungua madirisha mbinguni. Si ujaribu. Bwana asifiwe. Hajasema mjaribu kwa sifa au mjaribu kwa kitu chochote. Amesema mjaribu kwa matoleo. Wewe jaribu alafu uone. Siku moja wewe jitie, jitoe ufahamu tu. Mwamposa anasema sadaka ya nini ile? Ya kujilipua eh. Si unaona? Naam. Kujimaliza. Si unaona? Sadaka kujimaliza. Na watu wanajimaliza kweli. Anakwambia, anasema wewe jimalize, jimalize tu, nauli Mungu atakupa. Ukianza huko nauli Mungu atafanyaje? Kwa hiyo hapa jimalize tu. Na watu wanajimaliza kweli, wanatembea kwa mguu. Kutoka Kawe mpaka kufika shule pale na kuja huko. Anatembea kwa mguu, amejimaliza. Jamani, Bwana asifiwe. Hawa ni watu ambao hawamjui sana Mungu, lakini kuna watu ambao wanamjua sana Mungu, wao hawataki hizi kanuni. Ni kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Mwamposa anatumia kanuni. Kanuni namba 3 ni kusaidia wahitaji. Hiyo ni njia nyingine. Njia mojawapo ya kutoa ni kusaidia wahitaji. Sasa hapo usije ukajichanganya ukatoa fungu la 10 ukapeleka kwa yatima, wewe umepigwa na kitu kizito. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maana kuna watu wakawii, utasikia mimi fungu langu la 10 natoaga kwa watoto yatima. Wewe umejichanganya. Hautabarikiwa. Hizi ni kanuni. Wahitaji, andaa mambo yako, hela yako peleka huko. Fungu la 10 wewe litoe, ukishalipata moja kwa moja lete madhabahuni kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ile inayobaki sasa ndio upange upeleke wapi? Kwa wahitaji. Kwa hiyo pia ni kanuni ambayo inasemwa, ni moja ya njia ya kutoa, kusaidia wahitaji. Paulo anaizungumza hapa. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 16. Au tusome kwanza Kumbukumbu. Kumbukumbu 15:11. Kumbukumbu 15:11. Biblia inasema hivi. Kumbukumbu la Torati 15:11.
Kwa maana maskini hawatakoma katika nchi milele. Ndipo ninapokuamuru na kukuambia, mfungulie kwa kweli mkono wako nduguyo mhitaji wako, maskini wako katika nchi yako.
Alafu Wakorintho wa kwanza ile tuiangalie sasa 16.
Wakorintho wa kwanza
16 1 mpaka 2.
16 mpaka 2. Kwa habari ile ya changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni hivi. Siku ya kwanza ya juma, kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja.
Bwana Yesu asifiwe. Hii nyingine usisome, utajisomea mwenyewe. Matendo 11:29 ni agizo pia hilo. Kupitia Barnaba lile kanisa linaenda kusaidia watu wajane na watu wengine wenye wahitaji. Matendo 11:29 utaona hapo kupitia kwa mkono wa Barnaba watu wakatoa vitu kwa ajili ya kusaidia wajane na wengine wenye uhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni kanuni, ni moja ya njia ya kutoa na Mungu anabariki hapo. Ndio maana kwenye eneo lingine Biblia inasema kwamba dini iliyo safi ni nini? Anaanza kuelezea, si ndio? Mojawapo ni ambapo kiko ndani, component mojawapo au element mojawapo ni kusaidia wahitaji. Hiyo ni mojawapo ya dini iliyo safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo iko baraka ambayo imewekwa kupitia kusaidia wahitaji. Kwa hiyo Kumbukumbu la Torati anaanza kuwaambia, anawaambia maskini hawataisha, wamo, watakuwemo. Kwa hiyo usiache kwenda kuwaona. Lakini Paulo pia anazungumza hapa, msiache kwa habari ya changizo. Bwana asifiwe sana. Wahitaji wanaweza kawa nje ya kanisa au wanaweza kuwa ndani ya kanisa. Pia kuna wahitaji. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kanisa la kwanza wao wakakubaliana kwamba kila mmoja na alete kile ambacho yuko nacho, mwenye kuuza auze alete, ili kila mhitaji afanyaje? Apate. Si ndio? Kanisa la kwanza. Kwa sababu anajua kuna baraka.
Zinapatikana hapa. Kwa hiyo jitahidi kwenye maisha yako uone unatenga muda kusaidia wahitaji. Ukiwa nacho saidia. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Yes. Lakini namba 4, njia nyingine, hiyo ni njia kwenye kanuni ya kwanza. Njia ni kuitegemeza kazi ya Mungu. Njia mojawapo ya kutoa ni kuitegemeza kazi ya Mungu. Hagai 1:8. Hagai 1:8 mpaka 10.
Hagai 1.
8 mpaka 10.
Pandeni milimani mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha.
Sikiliza hiyo mstari wa mwisho mwisho hapa tunamalizia. Okay.
Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu ya nyumba yangu na inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake.
Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza Hagai anavyozungumza hapa. Anasema ninyi mnapata na kuja navyo na mimi nikavipeperusha. Maana yake vitu havikai. Unapata fedha haikai. Kila mwaka wewe unalalamika, unafanya biashara vitu havikai. Biblia inauliza unamjua kwa nini? Ni kwa sababu ninyi mmeiacha nyumba yangu ikiwa inaharibika, wakati huo nyinyi mnakimbilia makwenu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Ukifika wakati kila mmoja amejenga kwake, kwa hiyo tunakimbilia majumbani kwetu, alafu nyumba ya Bwana tunaiacha ikiwa imeharibika, kwa sababu ni nyumba ya wote tulio hapa, kwa hiyo tumeitelekeza. Jamani, Bwana asifiwe. Biblia inasema na ndio maana kila unachokishika ninakipeperusha, hakikai, kwa sababu tumetelekeza nyumba ya Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hata mara hapa kijaga kijashambua hapo kiwa panavuja. Mwisho mwisho karibu na kumaliza ibada pale, kila mmoja anawahi mbio, unakimbilia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Unakimbilia wapi? Ambako umekutengeneza vizuri, kwa hiyo hakuvuji. Ila nyumba ya Bwana liendelee kuvuja tu, hata likianguka hamna shida. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio anazungumza Hagai hapa. Kwa sababu kama sisi wote hapa tunaweza kujenga nyumba zetu nzuri, why nyumba ya Bwana wakati tuko wengi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ili nao uendelee kulifikiria kichwani mwako. Yaani acha assignment nikasema uende ukafanye tathmini. Wangapi wamefanya? Hamjafanya eh? Sasa kwa tathmini wanakuta nani huko mtani kwako? Kwa hiyo Hagai anazungumza. Hebu nisomee Kutoka 35:29. Mama maandiko yamekuwa mengi. Kutoka 35:29. Somea hapo. Sikiliza pia hapa anasemaje? Mstari wa 29.
Wana wa Israeli wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda wote, waume kwa wake, ambao mioyo yao ilifanya kuwa wapenda kuleta. Nitarudia 29. Wana wa Israeli wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda wote, waume kwa wake, ambao mioyo yao ilifanya kuwa wapenda kuleta kwa hiyo kazi ambayo Bwana aliamuru ifanywe kwa mkono wa Musa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Musa anajenga hema. Kwa hiyo Mungu aliamuru Musa ajenge hema itengenezwe, watu wafanye ibada. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Musa anapeleka maagizo kwa wana wa Israeli, anawaambia sasa mlete sadaka hapa ili hii kazi ya Bwana iweze kukamilika. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wana wa Israeli wakatoa waume kwa wakike, kila mmoja kwa kadri ya moyo ulivyopenda kutoa kwa ajili ya kazi ya Bwana aliyoiamuru Mungu kwa mkono wa Musa iweze kufanyika.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Walitoa kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Kwenye kujenga nyumba ya Bwana, wapendwa, kuna baraka. Kwenye kujenga nyumba ya Mungu kuna baraka. Na ndio maana Daudi akiwa anaelekea mwishoni bado anasema mimi nimeweka akiba kwa ajili ya nyumba ya Bwana alioniambia nijenge. Maana anatambua katikati ya kujenga nyumba ya Bwana iko baraka, na watu wengi waliotambua ya kwamba ziko baraka kujenga nyumba ya Bwana wako tayari watoe. Wakikuta ujenzi hawasitisiti wala hawajiulizi mara mbili mbili, wanatoa, maana wanaamini ya kwamba ziko baraka. Na hiyo ni kanuni ambayo Bwana aliisema watu wakimjengea nyumba yeye atabariki. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Ujitie moyo mtu wa Antiokia, unapotamka ujenzi, wewe uwe namba moja, wewe uwe mbele mbele, wewe uwe na kelele, kwa sababu umetambua jioni ya leo ya kwamba iko baraka kwenye kumjengea Bwana. Bwana anafurahia asipoiona nyumba ya Bwana, nyumba yake imeharibika, anakasirika, atoi baraka. Tutabaki tunalalamika, hatujaona baraka kwa sababu tumeitelekeza nyumba ya Bwana. Hebu mjue Mungu jioni ya leo kwa viwango ya kwamba anapenda nyumba yake ipendeze, anapenda nyumba yake ing'ae, anapenda nyumba yake ivutie. Mjue Mungu wako ukamtolea kwa habari ya ujenzi. Jamani, Bwana asifiwe. Mjue Mungu wako ukamtolee kwa habari ya ujenzi. Mimi pale kwenye kanisa ambayo nimefika ni kanisa kubwa, limeshajengwa kubwa sana, lakini nimekuja ujenzi unaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Tukaitwa. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa hawajatoa ahadi pale mara ya kwanza watoe ahadi, ujenzi unaendelea. Ni kubwa. Unajua kama maji kanisa kwa watu 500 na kuendelea. Ni kubwa, lakini ujenzi bado unaendelea. Kwa sababu nyumba ya Bwana anataka ipendeze. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujenzi uendelee, kuweka madirisha, kuweka milango, si kuweka nini, si kuweka nini. Tukaweka pale ahadi. Mimi nikiwa mgeni tu hapo nikaweka ahadi, kwa sababu najua kwenye kujenga nyumba ya Bwana ni kama vile natupa, lakini kuna baraka ambazo nazipata hata kama leo sizioni kwa macho ya kawaida. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hata kama leo kwa macho ya kawaida, lakini kuna siku utakumbuka ni ile sadaka ya ujenzi niliyoitoa. Hata kama sio kwako, kwa watoto wako. Kwa hiyo nikaahidi. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoongea na Majohnson akaniambia kuna ahadi tena mwisho tarehe 30 mwezi wa 4. Nikasema na mimi nitatoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua kwenye kumjengea nyumba ya Bwana kuna baraka. Siku moja wakati tunaendelea kujenga jenga hapo, na binti mmoja kutoka Galilaya alikuja akakuta ujenzi hapo, Yesu kwa CS kutuhudumia hapo. Tunaendelea na ujenzi hapo. Akasema yani mimi kwenye kumtolea Mungu maeneo mengi niliyotoa Mungu amenifungulia milango sana. Bwana Yesu asifiwe. Akasema na hapa nitatoa, na kwenye kutoa huku naamini Mungu kuna kitu ambacho nimemuomba Mungu siku nyingi atafanya, na alikuwa anaomba Mungu habari ya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Akatoa akachangia 100,000, wakati tunaendelea kujenga jenga kuinua hapo. Akatoa 100,000. Akampa mzee Nyema, akamwambia mzee, kuna mtu mtumishi wa Mungu ameguswa huko. Kwa hiyo tununue mfuko wa simenti. Wiki iliyofuata alinipigia simu. Ananiambia, Isei, nimeitwa kwenye interview. Ninaamini kwa hiyo sadaka ambayo nilimtolea Mungu ya kujenga pale lazima nitapata. Na ni kweli kati ya watu wengi ambao waliitwa waliopita, yeye ni mmoja wapo. Mpaka sasa anafanya kazi pale Makumbusho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tena kazi kubwa ya benki. Alafu Mungu akamconnect na mtu ambaye anafanya kazi pale. Kwa hiyo Mungu akatoa connections ni kwa sababu tu alitoa sadaka. Bwana asifiwe. Kwenye kumjengea nyumba ya Bwana. Kwa hiyo kwenye kujenga nyumba ya Bwana kuna baraka. Na hiyo ndo kanuni. Kwa hiyo kwa sababu nazungumza kanuni, kanuni huwaga inabaki kama kuwa kanuni. Ni bora majibu ya kuchagua ABC, unaweza ukaweka tu uongo. Bwana Yesu asifiwe. Au ukasema tu hivi hapa, ukasema na do. Wataalamu wana do wanachezesha peni hivi.
Mkia kwenye A ndo hapo hapo anapata, au akaandika A kuanzia swali la kwanza mpaka la 50, akose 25 huyo. Sio ndio mkafanya hivyo wanafunzi? Akose kupata 25 maswali ya kuchagua. Lakini kwenye maswali ya hesabu yale ya kipindi kile, sio haya ya siku hizi ya shule ya msingi, maswali ya kuchagua hesabu unachagua. Yaani 2 kujumlisha 2 A 4 B 5. Hiyo unagonga na do tu unapata. Alafu mtaalamu wa hesabu huyu kumbe amebuni tu. Ndio maana sekondari hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yale kipindi kile wakati najibu unaweka swali kazi jibu. Si ndio? Swali kazi jibu. Jibu sawa ni 2. Umepata pataje? Kama ulipiga chabo kwa jirani utuambie hapo kwenye njia sio sawa na jibu umekosa. Kwa hiyo unapanga ile swali kazi jibu ilikuwa safi ile. Akifaulu hesabu amefaulu kweli. Sasa siku hizi na do mpaka kwenye hesabu. Ndio shida tunakoelekea kwenye elimu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanuni huwa inabaki vile vile. Kama ni swali kazi jibu, kama ni 2 mara 2 jibu ni 4. Tumeona hapa 2 mara 2 umeweka vitu vyako pale 1 2 1 2 4. Yes, huyu mwana hesabu. Ni kanuni huwa haibadiliki. Sasa kuja 1 mara 1 tuambie sijui ni 0. Bwana Yesu asifiwe. Au ni nusu. Jibu liko pale pale. Kanuni. Achana na hizo zingine. Namba 5, njia ya kutoa. Namba 5, njia ya kutoa ni kumpenda, mkato. Kumpenda, kumheshimu, kumtunza na kumwamini mchungaji wako. Kumpenda, kumheshimu, kumtunza na kumwamini mchungaji wako. Kumbuka hapa nazungumza kwa habari ya kanuni ya kupata baraka. Kanuni ya kupata baraka. Kwa hiyo moja ya kanuni ni hiyo, kumpenda, kumheshimu, kumjali, kumthamini na kumwamini. Yote haya mchungaji wako. Sasa hapa pana vitabu mengi mengi, mmoja wapo tulikuwa tumeangalia lile jana, lilizungumzia pamoja hapa mzee, Nyakati wa Pili 20:20. Tulizungumzie kwa andika Nyakati wa Pili 20:20. Alafu Petro wa kwanza 2:17 mpaka 18. Waandika tu hayo, tutasoma baadhi tu. 2:17 mpaka 18. Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 17 mpaka wa 18. Kuna alofika hapo? Waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili mstari wa 17 mpaka 18.
Waheshimu watu wote, wapendeni ndugu, mcheni Mungu, mpeni heshima mfalme.
Alafu Wafalme wa kwanza 17:9. Hapo nitapazungumzia tu, usisome. Wewe nisomee Nyakati wa Pili 20:20. Nyakati wa Pili 20:20. Nyakati wa Pili 20:20.
Nyakati wa Pili 20.
20:20.
Nyakati wa Pili 20:20. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika; waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kasoma kitabu cha Thesalonike huko utajisomea mwenyewe. Thesalonike wa kwanza 5:12 mpaka 13.
Inazungumzia kwa habari ya kuheshimu. Thesalonike wa kwanza 5:12 mpaka 13. Inazungumzia kwa habari ya kuheshimu wale wote wanaojitaabisha kwa ajili yetu, kwa ajili ya roho zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wale wanaokesha, wale wanaotuongoza kwa ajili ya roho zetu, kuwaheshimu. Kwa nini haya yanazungumzwa? Biblia inasema muaminini Mungu ndiye mtakapothibitika. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtumishi au nabii wa Bwana ambaye amewekwa, huyo hapo imefungwa mafanikio yetu. Ndio maana kipindi nilipokuja nikakufundisha kwa habari ya linki, nikasema kuna kiunganishi cha wewe kupata mafanikio. Hakuna kufanikiwa kama mchungaji wako hana amani, hana furaha na kazi anayoifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Paulo anasema kama sivyo isingewafaa ninyi kitu. Maana kama anafanya kazi kama hana furaha, ninyi haiwafai. Nimesema hapa Wafalme wa Kwanza inazungumzia kwa habari Mungu anamwambia Elisha kwamba kuna mama mjane huko nimemtuma atakulisha huko. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama mjane si alimlisha Elia? Bwana asifiwe. Mungu alimtumia kumlisha. Sasa leo nafikiri analishwa na nani? Kwa watumishi wa Mungu lazima tukubali ya kwamba moja ya kanuni ambayo ipo kwa njia ya kutoa ya mafanikio yetu yamefungamanishwa kwa mchungaji, kwa mtumishi wa Mungu, kwa habari ya kumheshimu, kwa habari ya kumpenda, kwa habari ya kumwamini, kwa habari ya kumjali, kwa habari ya kumtia moyo. Akifanya kazi hiyo kwa furaha, ana uwezo wa kutuombea hata kama tunahangaika, vijana hatuoni mpenyo, lakini mchungaji akifurahi, vijana wanafika nyumbani wamemtegemeza mchungaji, mchungaji amefurahi, hawezi akalala, lazima tuombee na mambo yatafunguka. Unahangaika mtaji, nenda kwa mchungaji wako muone, mtie moyo, mjali, mheshimu, atakuombea na mambo yako yatafunguliwa, mambo yako yatafanyika. Watu waliotambua kwa habari ya mafanikio yamefungamanishwa kwa mchungaji, kwa mtumishi wa Mungu, mpaka wapagani wanaheshimu wachungaji kuliko watu waliookoka. Wanaenda kwa wachungaji, wanatoa vitu, wanapeleka, maana wanajua ya kwamba ule ni mtumishi wa Mungu ambaye Matendo 28:20 Biblia inasema, akasema na ninyi tumewaweka ili kulisha hawa kondoo zetu, tunzeni, chungeni, walisheni kondoo wa Bwana. Kwa hiyo ni Mungu amewaweka, ni lazima tuwapende, tuwaheshimu, tuwajali, tuwathamini, tuwaamini. Hapo kuna baraka za Bwana. Hakuna baraka zikaja zikatoka hewani bila kupitia kwa mtumishi wa Mungu. Akisema neno utabarikiwa, akifurahi utabarikiwa, akikuzuia utabarikiwa. Ni kwa sababu ni kanuni ambayo Mungu mwenyewe ameiweka. Jamani, Bwana asifiwe. Ni kanuni hiyo, ni kanuni ipo kibibilia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe mara ya mwisho umemtembelea mchungaji wako lini? Bwana Yesu asifiwe. Wale wa kijijini wanaweza, yaani mimi nimejifunza kitu kweli kweli. Wanaweza kumtembelea mchungaji wao. Yaani haishi wiki watu wanapishana. Kuna siku mimi na hili nimekaa zangu tu ofisini kwa sababu ni njiani kwenda nyumbani kwake. Kaona kikundi cha wamama wamenipitia. Wamefika pale. Anasema mtumishi, tunaenda kumuona mchungaji, twende. He. Hata taarifa hamna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na mimi ikabidi niliunge mbele kwa mbele kama sijui utaratibu. Ni huko huko. Watu wamebeba wenye mahindi, wenye sijui ni nini, wamekusanya, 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 waenda kwa mchungaji. Kuna siku ikawa ajabu zaidi ibadani, mzee kiongozi anakuja kutangaza, anasema Jumapili ijayo hapa tunaweka kapu la mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hapa tunaweka kapu la mchungaji.
Alafu mimi kuna siku hapo nishawahi kumwambiaga mzee Mwasengo. Sasa unajua wale watu. Bwana mzee, tuweke pale kapu la mchungaji. Kwani tuweke kapu la mchungaji? Watu watoe. Tupange siku tuseme bwana mwenye ndizi, mwenye nini, wewe lete tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani wewe kupanga tukaambia wiki mbili bwana wewe Jumapili ijayo tunaweka kapu la mchungaji hapo. Mwenye 5,000 10,000, wewe una ndizi, wewe una nini, una nini, una mafuta, una nyanya, tulete hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mzee Mwasengo akaniambia, wale watu bwana. Nikasema kwa sababu sasa mzee anajua watu wake bwana. Sasa nikamgombanisha na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipofika kule nikakuta nimeweka kapu. Kapu la mchungaji. Watu tukatoa na tukasisitizwa na tukahubiriwa kutoa, tukatoa kwenye kapu la mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wake sadaka inatoka kanisani. Watu wanasomesha. Bwana Yesu asifiwe. Wanalipa ada. Wakati nakuja huku siku nyuma yake nimeenda nyumbani kwake, wanamjengea nyumba. Na kiangazi kuna mpango wa kumnunulia gari. Na mimi humo mote nipo kwenye hiyo mipango. Na ahidi tu. Maana ni kuvutwa shati tuachiwe mtu. Bwana kiangazi namnunulia mchungaji gari. We ngapi? Hebu tuseme. Bwana kuna nyumba ya mchungaji sisi tunafanyaje fanyaje bati zimepungua. We ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wanatoa kwa sababu wanajua baraka zao zimefungamanishwa kwa mchungaji wao. Kwa hiyo akiwa na amani atakuja kanisani, ataomba, atakuombea. Kama na njaa hata mimi siombi. Wewe ungeweza kuomba kama una njaa? Sema ukweli, wewe ungeombea? Si ungelala usingizi. Sasa je? Anaombaje? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kashangaa huku mjini mbona watu hawafanyi haya mambo? Lakini tumjue sana Mungu, tufanye haya mambo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Penda mchungaji wako. Atakuombea. Mimi nazungumza kwa madhabahuni hapa, nazungumza kwa sababu nimeiona faida. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe ukienda hata kama siku hauko kwenye ratiba ya maombi, ile prayer point ya usiku utawekwa tu kwa sababu umegusa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nilikuwa najitahidi wiki haipiti, lazima nifike nyumbani kwa mchungaji kwanza pale. Hapo taratibu vipi hapo? Hata samaki wa buku pale nikinunua. Tayari nimetajwa, sasa amekula kwenye maombi na mimi nimo. Bariki yule kijana pale alipotoa. Sijabarikiwa. Baraka. Kanuni hiyo. Sasa wewe kaa tu. Hutaki kwenda hata nyumbani kwa mchungaji na wengine hawakujui na wapo hapo. Nyumbani kwa mchungaji. Ile siku ile mchungaji akasimama, wana kanuni ile huku tunaita zoni, wao kule wanahitaji ibada za mitaa wanasema. Ushemasi wanasema hivyo. Ushemasi. Kwa kila ushemasi wao wanaenda, sio zamu, yani wanaenda tu. Kwa hiyo mchungaji kama hajaona ushemasi fulani, anasema mpaka madhabahuni, ushemasi fulani haujaja. Mna shida gani? Alafu mimi ndo mgeni nipeleke ushemasi huo huo. Alafu wako wengi kweli. Jioni kiongozi akaja, leo tukamwone mchungaji baada ya kushtuliwa pale. Kwa hiyo mchango buku tano tano tukaenda muone mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kwa nini mpaka ukumbushwe? Wewe jua wajibu wako. Wewe na wewe jua wajibu wako. Hapo pana baraka. Wanasema inasema kwa sababu tunazungumza kwa habari ya kanuni za kubarikiwa. Ndio maana tukasema mjue sana Mungu. Mungu anataka nini? Kanuni zake za kubariki zikoje? Tumalizie la mwisho. Hizi kanuni zingine siku nyingine Mungu akitupa neema. Lakini njia nyingine ni sadaka ya shukrani. Sadaka ya shukrani. Tuanzie pale Walawi 22:29. Walawi 22:29. Zaburi 107 mstari wa 22. Zaburi 107 mstari wa 22. Alafu malizia na Mathayo 8:1 mpaka 4 hapo utasoma. Utasoma mwenyewe. Wewe nisomee Walawi tu 22:29.
Tena mtakapomchinjia Bwana dhabihu ya kushukuru, mtamchinjia ili mpate kukubaliwa.
Mathayo 8:1 mpaka 4 inazungumzia kwa habari ya wale watu wenye ukoma waliotakaswa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu ambao walitakaswa walikuwa na ukoma wakatakasika. Yesu akawatakasa. Biblia inasema wakapotea wakaondoka.
Lakini kuna mmoja ambaye alirudi akaenda kutoa shukrani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Iko nguvu kubwa sana kwenye sadaka ya shukrani. Sadaka ya shukrani inafungua milango. Sadaka ya shukrani inamfanya Mungu akukubali. Sadaka ya shukrani inaonyesha kwamba wewe umemkubali Mungu na umeridhika na yale mambo aliyokufanyia. Sadaka ya shukrani, hata kama upo katikati ya magumu, wewe mshukuru Mungu alafu uone kuna mambo yanafanyika. Mfalme Yehoshafati yupo katikati ya vita, lakini Roho Mtakatifu anamwambia
Sikiliza, wala usiombe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anaambiwa asiombe. Yehoshafati anaanzisha wimbo, anasema watu waimbe. Ndio ule wimbo unasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, fadhili zake ni za milele. Ule wimbo uliwasaidia watu katikati ya vita. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wapo katikati ya vita, lakini walipokuwa katikati ya vita, Roho Mtakatifu akasema naye, akasema sikiliza, hapa haina haja ya maombi mengi, hapa haina haja ya kupiga magoti na kugaragara, hapa ni kumshukuru Bwana. Ukimshukuru Bwana hii vita unashinda. Yehoshafati akaimba ule wimbo dada zake, wakasema tumshukuru Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Wakaweza wale watu wakashinda ile vita, ni kwa sababu walimshukuru Bwana. Vita nyingine unayopitia sio uombe maombi mengi, hapana. Wewe nenda mbele za Bwana ukamshukuru Bwana, na ndio maana inasema ni neno jema mbele za Bwana kumshukuru yeye, hata kama katikati ya magumu, hata kama huoni mpenyo, nenda ukamshukuru Bwana. Shukrani inakupa kibali, shukrani inakufungulia milango, shukrani inakupa kukubaliwa mbele za Bwana. Watu tuliomshukuru Mungu kwenye kila hali, tumeona milango imefunguka kwa sababu tulikuwa na kawaida ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naweza kuwa ni mmojawapo. Moja ya sifa nilokuwa nao, uimara nilokuwa nao mimi ni kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana wakati nasoma mimi kila semester lazima nimshukuru Mungu, kila semester. Haijalishi nimefanya vizuri, nimefanya vibaya, lazima nimshukuru Mungu. Na wale watu kule wanaweza kweli mshukuru Mungu. Kila Jumapili watu wanajipanga foleni hivi, kwa sababu kila siku Mungu anakufanyia, ila haturudi kushukuru. Tunachukulia kitu cha kawaida. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tunasahau, tunachukulia hizi kwamba ni haki yako, ni sawa, lakini lazima urudi umshukuru Mungu. Kubali kwamba Mungu umefanya, ninakuamini katika hili, ili akufungulie milango zaidi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Zaburi 107 mstari 22 anasema anapendezwa na wale watoao dhabihu ya shukrani. Wewe mjiulize, mara ya mwisho umetoa sadaka ya shukrani lini? Yaani mara ya mwisho sadaka ya shukrani wewe umetoa lini sadaka ya shukrani? Na je, siku zote hizo mpaka leo Mungu hajafanya chochote kile? Hata uhai tu, hata pumzi tu. Hata kwamba Bwana, kwa ajili ya hii pumzi ambayo umenipa, huu uhai ambao niko nao. Kuna watu wanakufa kila siku. Mimi ni nani nimekuja mbele zako nikushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Biashara zinafanikiwa, tunapata mafanikio huko, amani zipo huko. Basi atakurudi mbele za Mungu, Bwana Mungu nakushukuru kwa ajili ya hili, kwa hili ambalo umefanya, ili ufungue milango mingine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ufungue milango mingine, bado imekuwa pia ni changamoto, na ndio maana mambo yetu yamefungwa, hatuoni baraka. Sasa sio kanuni nyingi. Mimi leo nimesema kanuni moja tu ya kutoa sadaka na fungu la kumi. Kuna kanuni zingine tutaziangalia huko mbele, ikiwepo kusikiza sauti ya Bwana.